Maradhi ya moyo. Ili apate kuondokana na ugonjwa kama huu, ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Huwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ni kukaribishe tena studio zetu hizi kama ulivyo utaratibu na ada kukuletea kila jambo ambalo unatakiwa ulifahamu, ulielewe na pia uelimike kupitia hapa Masjid Mtoro TV. Ikiwa hii ni wiki ya pili sasa toka tumeanza vipindi vyetu vya maradhi ya moyo, na leo nimemwalika tena Abu Salim ama Sheikh Abu Salim kuja hapa kuelezea. Kama utakumbuka vipindi vilivyopita nyuma nilizungumza kwamba maradhi haya ya moyo yako zaidi ya maradhi 40, na leo tunaanza rasmi session ya kwanza. Ziko nyingi, yangu matumaini utaendelea kutufuatilia. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, mimi ni Sheikh Mungia. Sheikh Saidi, karibu sana.
Asante sana.
Ama huyu ndio mgeni ambaye nilikuwa naye wiki iliyopita na sasa niko naye tena. Sheikh, tulizungumza haya maradhi, tukazungumza husda, lakini sasa ndio nataka kuanza kuyachambua. Na mtazamaji tu labda nikwambie leo tunaanza na maradhi ya kibri. Labda Sheikh, nikirudi kwako, kibri ni nini
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Sheikh Mungia pamoja na Waislamu na wote wanaonifuatilia ambao wengine sio Waislamu, kibri ni katika maradhi yaliyokuwa makubwa mno, kwa maana ufupi wake ni sawa na kusema istidhamul insanu nafsahu, ni mtu kujitukuza, yani kujiona yeye ni mkubwa mno kuliko mwingine yote, lakini inakuwa inafungamana kwamba akijiona yeye mkubwa mtu lazima kuna wengine awadogeshe.
kuliko mwingine yoyote?
Anaweza akawa ana wenzie ambao ni rika moja, level moja, lakini kwa kule kujiona yeye mkubwa lazima awashushe kwa kuwadharau wenzie. Kwa hiyo kibri inakuwa ni kujitukuza na kudharau wengine.
Na mtazamaji, kibri ni kujitukuza wewe na kuwadharau wengine. Ndipo ambapo tumeanza hivi kipindi hiki cha maradhi ya moyo. Kumbuka haya ni maradhi ya moyo na kila jambo linakuwa kuna kulia na kushoto. Labda aina za kibri, Sheikh. Kuna kibri ina aina au kibri ni kibri tu?
Aina kibri zinatofautiana na kuna kibri ni kikubwa kuliko kibri chengine. Wanachuoni katika kugawanya aina za kibri, zipo aina kuu tatu. Aina ya kwanza ni mtu kufanya kibri kwa Allahu tabaraka wa taala, na hii ndiyo afhashul kibri, ni kibri kilichokuwa kibaya kikubwa zaidi. Na kibri kama hiki, kufanya kibri kwa Mwenyezi Mungu, wako viumbe waliodiriki kufanya. Wa kwanza ni Ibilisi laanatullahi alaihi,
Aliposema yeye ndio Mungu,
pale ambapo alipoambiwa msujudie Nabii Adam, na haikuwa sijida kusujudu kama sisi katika swala, ilikuwa ni taadhima, kuinama. Kama leo tunaona baadhi ya watu wakiapishwa, anainama kwa mkuu pale kutoa heshima.
kutoa heshima.
Kwa hiyo Ibilisi aligoma, istakbara, akaleta kibri. Baada ya kuleta kibri ndo pale pale wakana minal khasirin, akawa ni katika viumbe waliopata hasara kubwa. Kwa hiyo hii ni kibri ambayo mtu kamfanyia Allah moja kwa moja, kwa maana ya kwamba Allah anakuambia fanya hivi, alafu tena unagoma. Hii haina excuse mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa maana wewe umemdharau Allah. Tukitulia mfano katika mambo ya kidunia, sawa leo mkuu wa nchi akwambie wewe katika wale viongozi wake, mfano watumishi wake, fanya jambo fulani, ukagoma, maana yake umemfanyia hali ya juu ya ukosefu wa adabu huyo mkuu. Kwa sasa sikwambii kwa Allahu tabaraka wa taala inakuwaje. Kwa hiyo hiyo ndio kibri aina ya kwanza. Na pia kibri kama alikifanya Firaun laanatullahi alayhi, na yeye pia alifanya akajinadi kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu mkuu. Kibri kama hiyo pia alifanya Namrud pale ambapo anaamua kuleta kibri katika dunia, anaambiwa Allahu tabaraka wa taala anaumba na Allah anafisha na anahuisha, akasema na mimi nahuisha na mimi nafisha, anaua mmoja na mwacha hai mmoja. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza, kufanya kibri kwa Allahu tabaraka wa taala. Aina ya pili ambayo wanachuoni wametajia ni kufanya kibri kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kibri kama hii ndio tuliona wanafanya kina Abu Jahal.
Pale Maka wanajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, wanajua analingania dini ya Allah, lakini wao kwa kuwa hawakutaka tu kumkubali, wakawa wakifanya kibri, wakifanya dharau, na wengi wengineo miongoni mwa wale makafiri kina Khalid ibn al-Mughira na wengineo. Lakini kibri ya aina ya tatu ni kibri ambayo inakuwa baina ya mtu na mtu, na hii ndio iko nyingi sana Sheikh Mungia. Hizi nyingine zinaweza zikafichika, na zinafichika kwa nini? Mfano kibri ya kumdharau Allah, yani kuleta kibri kwa Allah. Allah kakuamuru swali swala tano, wewe huswali, maana yake umefanya kibri mbele ya Allah.
Umepinga.
Umepinga ile amri yake, umemfanyia kibri, wewe unataka ujidai mkubwa kuliko Allah. Lakini kibri baina yangu mimi na wewe, hii ndio imezoeleka kwamba mimi Sheikh Mungia nitajitukuza mbele yako, nitakudogesha, nitakuona huna maana. Kwa hiyo hizi ndio aina tatu kubwa za kibri ambazo tunafundishwa na masheikh zetu: kibri kwa Allah, kibri kufanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kibri kufanya kwa watu wote wengineo.
Mtazamaji, tumeanza hivyo katika mwendelezo huu wa vipindi vyetu vya maradhi ya moyo, na leo tunazungumzia kibri. Mimi sina kibri, wewe vipi? Shekhe tunaye hapa na anaendelea. Hata wewe ambaye unaendelea kutufuatilia unaweza ukatuma swali lako voice note kwa kutumia YouTube yetu hiyo, ama ingia WhatsApp, namba ndo hizo ambazo unaziona hapo. Tuma swali lako, Shekhe, natatizika hivi, natatizika hivi, labda kuna mtu namuona yuko hivi, hizi ni dalili za kibri ama ni dalili za nini? Kipindi kijacho swali lako litakuwa hewani na litajibiwa na shekhe ambaye tunaye hapa studio. Labda shekhe, nikirudi, sababu za kibri ni nini?
Sababu za kibri zipo nyingi, lakini kabla hatukutaja sababu za kibri, ilibidi lazima kwanza tumtambue huyu anayefanya kibri ni nani.
Ni nani?
Kwa maana anayefanya kibri ni mwanadamu, na mwanadamu Allahu tabaraka wa taala anajisifu, walaqad karramna bani adam, kwamba hakika tumemkirimu mwanadamu. Allahu tabaraka wa taala anamzungumzia mwanadamu, ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarimu alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Kwa maana mwanadamu hata akifanya kibri, yani ni yale matatizo yaliyokuwa makubwa mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Kwa maana anayefanya kibri ni mwanadamu, na sababu zinazomfanya, umeulizia sababu za kibri, sababu za kibri zinakuwa ni moja, bilmali, kwa mali mtu aliyokuwa nayo. Kwa maana kuna baadhi ya watu kitendo amepata mali, basi yeye ni mkubwa, hakuna mkubwa zaidi yake. Lakini sababu nyingine tunaona ni cheo. Yawezekana mtu ukapata cheo iwe cha kuteuliwa, kugombea, au wengine cheo hata cha misikitini humu, kwa kile cheo chake tu basi tayari kashakuwa na kibri. Tena anaweza akauliza tu, hivi napita hamnioni? Yani anataka akipita watu wanyanyuke kumsalimia, na lolote linalokuwa yeye ni mkubwa kuliko. Lakini kuna nyingine kibri inakuwa bin nasab, kwa ile nasaba yake mtu, kwamba mimi unijui nasaba yangu inafika kwa mtu fulani, mtu mkubwa. Lakini nyingine inakuwa kibri kwa elimu, na hii imekuwa wengi sana, kwa maana mtu akishasoma tayari wale wadogo wake waliokuwa chini kielimu hawana jambo anao yeye. Kwa maana wengine ni kibri kutokana na elimu, wengine kibri kutokana na umaarufu. Kwa maana mwingine kishakuwa maarufu basi analeta kibri kwamba mimi ni bora kuliko mtu yoyote, huwezi kunifanya lolote.
Na nadhani shekhe, hapo ulipokuja sasa ndio pana mnyumbuliko kidogo kati ya aliyesoma labda na mwenye nafasi yake. Kuna muda tunaona labda mtu mwenye nafasi ama mwenye madaraka, wewe unanijua mimi nani?
Ndio.
Unanijua mimi nani? Ama utanijua mimi nani? Ama mwingine labda amevaa kanzu, shekhe, kama hivyo umekuja studio leo umemkuta Sheikh Mungia hajavaa kanzu, wewe umevaa kanzu, basi ukamdharau Sheikh Mungia kwamba mimi nimesoma ndio maana nimevaa kanzu. Sheikh Mungia hajavaa kanzu, hajui huyu. Labda kuna mnasaba gani hapa kati ya huyu mwenye madaraka na huyu aliyesoma na hao wengine ambao wanafanywa kibri?
Yani kubwa ambalo tunalizungumza ni kwamba gonjwa likishakuwa gonjwa basi, kwa sababu wako baadhi ya watu wana vyeo vikubwa lakini mashallah hawana kibri. Wako wengine wana ilmu kubwa hawana kibri. Lakini tukisema ni gonjwa la moyo kibri, lakini pia ili gonjwa linafungamana na kutokujitambua, Sheikh Mungia. Kwa maana mwanadamu akijitambua vizuri hawezi kufanya kibri. Kuna neno gumu kidogo huwa linatamkwa na baadhi ya mashekhe, Kwamba la yambaghi li ahadin man marra min makhriji albauli marrataini an yatakabbara, kwa maana haifai kwa yoyote katika wanadamu ambaye amepita njia ya mkojo mara mbili ili kuja katika dunia alete kibri. Kwa maana huyu mwanadamu asili yake akiangalia, kapita njia ya mkojo ya baba, kapita njia ya mama, ndio kaja katika dunia. Yani ilifaa yeye ajione ni mtu duni aliyekuwa hana thamani kabisa. Kwa hiyo hili kubwa linakuwa ni kutokujitambua. Nikikumbusha jambo moja, moja katika mabwana wakubwa siku moja alikuwa katika njia akipita, akawa anaona mtu anapita, kipita mwendo wa kuleta kibri sana. Akaja akawa anauliza wale watu, anaambia huyu vipi? Akamuuliza, we vipi, mbona unatembea kwa kibri namna hiyo? Allah hapendi kibri. Yule bwana swali lake ndo swala ambalo umeuliza, unanijua mimi nani? Kwa maana hata leo kuna baadhi ya watu elimu yake, unanijua mimi nani, cheo chake. Yule bwana akamwambia naam, nakufahamu sana. Akamwambia awwaluka nutfatan madhira wa akhiruka jifatan qadhira wa anta fima baina dhalika tahmilu al'adhira. Mwanadamu akiishi hapa hawezi kuleta kibri. Anamwambia awwaluka nutfatan madhira, mwanzo wako mimi nakujua wewe kabla ya hivi, mwanzo wako ilikuwa ni manii, tone la manii lenye kunuka. Wa akhiruka jifatan qadhira, na mwisho wako utakufa, utakuja kuwa mzoga wenye kunuka. Yani unapokufa Shehe Mungia, uwe na mali ulizokuwa nazo, lazima unuke, na hakuna hata ndugu atakayekubali kulala nawe kitanda kimoja.
lakini utanuka.
Mkeo ambaye unaishi naye vyema hawezi kulala nawe kitanda kimoja baada ya kufa. Lakini mwisho yule bwana anamwambia wa anta fima baina dhalika tahmilu al'adhira, sio tu asili yako ni nutfa, hapo ukifa utanuka, lakini hapo ulipo mwanadamu umebeba kinyesi. Sasa kuna haja gani ya wewe kuleta kibri hali ya kuwa umebeba kinyesi? Kwa hiyo kibri ni sifa mbaya kabisa na inakuwa ni kutokujitambua kwa mtu.
Mtazamaji wa Masjidi Mtoro, tukiwa tunaelekea mwisho mwisho mwa kipindi chetu hiki cha maradhi ya moyo, na leo tukizungumzia kibri ambayo ndo sehemu ya kwanza katika kipindi hiki cha pili tunacho hapa. Bado niko na Sheikh Saidi ambaye yuko hapa akielezea namna ya kibri, kile ambavyo kina sababisha sisi tuwe utofauti, tuwadharau walio chini. Labda Sheikh, kuna namna yote ya kujitibu?
Namna ya kujitibu ipo. Namna ya kujitibu ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, Allahu tabaraka wa taala ametufundisha. Tukiangalia ndani ya Al-Qur'anul Karim, Allahu tabaraka wa taala anatufundisha kujitibu kibri, kwanza kujitambua. Allah anasema wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa akiwa ni dhaifu. Kwa maana ya kwamba ili upate kujitibu ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba nimeamrishwa kunyenyekea mno mpaka ifikie hatua hakuna mtu ambaye atajifakhiri mbele ya mtu mwingine. Kwa maana ya kwamba Sheikh Mungia, dawa ya kibri ni mtu kujishusha. Ndani ya ndoa inawezekana mama ana kibri, baba ana kibri, wote wakiwa na kiburi, basi ndoa haiwezi kudumu, lazima apatikane mtu wa kujishusha. Kazini inawezekana bosi kiburi na mfanyakazi kiburi, bosi kawaka, mfanyakazi anawaka, hakuna kitakachowezekanika. Kwa hiyo dawa kubwa ya kibri wanachuoni wanatuambia ni tawadhu, kwa maana kunyenyekea. Inawezekana mtu ana maradhi kama haya, anafikiria vipi nitanyenyekea? Basi kwanza jidhalilishe, tambua khuliqal insanu dhaifa, umeumbwa ukiwa dhaifu kwa kila jambo. Una mali lakini wewe ni dhaifu, kuna waliopita walikuwa na mali kabla yako. Una cheo, kuna watu wana vyeo kuliko wewe. Afu baada ya hapo anza kunyenyekea kwa mkubwa, kwa mdogo, akila ambayo unamuona huyu ni mwanadamu, basi nyenyekea, amini kunyenyekea ndio wewe unanyanyuliwa.
Mtazamaji, hizi ni faida ambazo tunazipata hapa kutoka kwa Sheikh Abu Salim ambaye anaelezea wote mkiwa mko juu basi itakuwa ni ngumu, mmoja anatakiwa ajishushe. Bahati mbaya imetokea mmoja hataki kujishusha, kila mmoja kamvimbia mwenzie shekhe, na tutatafuta dawa hapa ya kujitibu.
Naam, namna ilivyo ikitokea kila mmoja hataki kujishusha. Allah tabaraka wa taala akatufundisha ndani ya Qur'ani, kwa maana ikitokea Waislamu wawili wamekhtalifiana, basi islahi ifanyike. Kwa maana islahi ikishafanyika, inawezekana mimi nawe Sheikh Mungia tumekorofishana, wewe upo juu, mimi niko juu, na hakuna ambaye anataka kushuka au anakubali kujishusha, basi inabidi yatokee hakimu mwadilifu atuhukumie baina yetu, atukumbushe asili yetu.
Ikiwa mimi nimekubali kumaliza tatizo na wewe Sheikh Mungia, wewe umekataa kumaliza tatizo na mimi, basi inabidi wewe sasa ndio unasihiwe zaidi. Kwa maana ya kwamba inapotokea wote wamegoma, basi lazima apatikane mtu mwenye busara na hikma kwa ajili ya kuweka sulhu. Ndio maana ukiangalia hata katika ndoa, ikiwa wamegombana mume na mke, basi wanatakiwa patikane hakimu upande wa kiumeni na upande wa kikeni, alafu tena ile kesi ihukumiwe, watulizwe wale.
Na hakimu,
Inawezekana wote wakawa wamepanda juu, lakini baada ya kuitwa pande mbili wote wamemalizana. Lakini bila hivyo, Sheikh Mungia, nitakuacha na mke anasema niache na kwetu. Yani mwisho wa siku mtu anamwacha mkewe, baada ya muda anafikiria kumbe ningejishusha au angepatikana mwenye busara wangenishusha, tatizo lingeisha.
tatizo lile lingeisha.
Na ndio inakuja baada ya ushatoa talaka tena.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, hiki ni kisima cha kukujuza wewe, kukupa taarifa, kukuelimisha kulingana ama kutokana na mashehe tofauti ambao tunao hapa mezani. Nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Muda si rafiki sana. Hiki ni kipindi cha pili, ikiwa leo ni sehemu ya kwanza, bado tuko na Sheikh Abu Salim. Tutaendelea kuwa naye na ataendelea kutufundisha maradhi haya ya moyo. Nirudie kukwambia maradhi yako mengi. Sheikh, nikushukuru kuwa pamoja nasi pia siku hii ya leo.
Naam, shukran sana, na mimi nashukuru sana.
Nami pia nikushukuru mtazamaji ambaye umenifuatilia kipindi cha kwanza, kipindi hiki cha pili, na pia unaendelea kufuatilia vipindi vyangu vingi kupitia hapa Masjid Mtoro. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings. Mimi msimulizi wako ni Sheikh Mungia. Ahsantum bikhair wa billahi taufik.